Tuktuk watahitajika kuchukua bima ya kuwakinga abiria na watu wanaotembea kwa miguu barabarani wakati ajali inapotokea. Mamlaka ya kudhibiti huduma za bima nchini IRA imependekeza mabadiliko hayo ya sheria ya magari ya uchukuzi wa umma, na mabadiliko hayo yataharamisha wahudumu wa bodaboda na tuktuk kufanya kazi bila bima hiyo. Indakwa Were ametutayarishia taarifa hiyo.
Mamlaka ya kudhibiti huduma za bima nchini IRA inasema kuwa kujumuishwa kwa pikipiki aina ya bodaboda na tuktuk zinazobeba abiria kwenye sheria hiyo ya magari kunatokana na ajali nyingi zitokanazo na vyombo hivyo vya usafiri wa umma. Kwa sasa, pikipiki na tuktuk zisizotumiwa kwenye usafiri wa umma ndizo zinazohitajika kuwa na bima kwa abiria au watu wanaotembea kwa miguu barabarani ajali inayohusisha vyombo hivyo inapotokea. Maagizo hayo ya IRA yanatarajiwa kutoa nafasi mpya za biashara kwa kampuni za bima nchini ambazo zitatoa huduma za bima kwa zaidi ya pikipiki na tuktuk milioni 1.5 zinazobeba abiria kote nchini. Afisa mkuu mtendaji wa IRA Godfrey Kiptum amehoji kuwa maelekezo ya mamlaka hiyo inatoa uwazi wa kisheria juu ya kuwashughulikia waathiriwa wa ajali zisababishwazo na vyombo hivyo vya usafiri. Bima hiyo ya Motor Vehicle Third Party Risk Certificate of Insurance itawafaidi familia za abiria wanaoumia au kupoteza maisha yao kwenye sekta ambayo teknolojia inatumiwa kuendesha biashara ya usafiri huo, kwa mujibu wa Kiptum. Mwaka wa 2019 Bunge la Kitaifa lilitupilia mbali mapendekezo ya kuhusisha pikipiki za umma na tuktuk kwenye bima ya Motor Vehicle Third Party Certificate of Insurance iliyopendekezwa na Hazina ya Kitaifa kwa misingi ya kutohusishwa kwa maoni ya umma kwenye mchakato huo. Aidha, muungano wa kampuni za bima umekaribisha mapendekezo hayo na kuongezea kuwa hali hiyo itaimarisha imani ya abiria wa bodaboda na tuktuk kuliko hali ilivyo kwa sasa. Bodaboda ni sekta ya usafiri inayotumika kote nchini na hutoa ajira kwa zaidi ya vijana milioni 1 nchini, huku bei zake za chini zikiwezesha Wakenya wengi kumudu vyombo hivyo.
Wakianzisha hiyo cover itakuwa poa sana juu hata maybe kitu ikifanyikia customer itaweza kumcover, hatutaweza kugharamika kwa pesa zetu, ni hiyo cover itakuwa inagharamika. Yeah.
Sasa unakaribisha hiyo hatua?
Yeah, inafaa iwekwe immediately. Yeah.
Hapo itabidi nirudi mfuko ama pia abiria, unajua si abiria wote wanakuanga the same. Kuna mwingine atakuambia we enda tu jisaidie na mimi nijisaidie, ama utapata mwingine atakuambia tutoleane nusu tusaidiane. Lakini hiyo insurance cover mimi naona iko poa sana.
Tusaidia sana juu mtu kama mimi pia nishapata shida kama hiyo, nikavurutana chini miaka 2 juu ya bodaboda, ilinipiga chini ikanivunja mguu. After kunivunja mguu hakuna penye alipelekwa, hata hakuna chenye alinisaidia. Sasa wakikuwa na cover itakuwa na kiangusha mtu chini, anasaidia huo mtu mwenye ameangusha, amtibu ndiye apate kuendelea na kazi yake.
Na mtazamaji, swala la matibabu ni swala muhimu sana miongoni mwa Wakenya. Ndio maana wengi tuliozungumza nao wamepongeza na kukaribisha mpango wa serikali wa kuwataka wahudumu wa bodaboda kuchukua bima itakayowakinga abiria wa vyombo hivyo vya usafiri dhidi ya ajali zitokanazo na vyombo hivyo. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Indakwa Were kwa taarifa hiyo. Sami Adika akisema wapendeza Kenga, shukran.